Na Chama cha Mapinduzi. Sisi wanawake wa Chadema tulikuwa na haki zote kama wanawake wengine ambao walikusanyika mahali tofauti tofauti kwa ajili ya kudai haki zao, kwa ajili ya kujisimamia. Lakini sisi wanawake wa Chadema tulikosa fursa ya kwenda kujifunza, ya kwenda kukusanyika pamoja. Badala yake tulienda kudhalilishwa. Wanawake walipigwa, wanawake walikamatwa, walipuliziwa spray ile, yani mtu akipuliziwa anaanza kukohoa, mapafu yanavimba. Tulipata unyanyasaji wa kiasi kikubwa sana. Ni aibu kwa Tanzania, ni aibu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuzuia wanawake wa Chadema eti kwa sababu wako Chadema. Ilikuwa haibadilishi kwamba sisi kwa sababu tuko Chadema sio wanawake. Wanawake unabaki pale pale. Nataka niendelee kutoa rai tena kwa jeshi la polisi kwamba haya ambayo mmewafanyia Chadema mwaka mzima, masuala ya kuua, ya kutesa, ya kukamata bila sababu, ya kupiga, ya kudhalilisha, ni aibu kwa taifa. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe wanachama wote, wanawake wote na baba zetu wote mnaotuunga mkono, msikate tamaa. Baraza la Wanawake Taifa, wanawake wa Chadema tuko imara zaidi kuliko jana. Nanyi mmeona wanawake wa Chadema wametoa nauli 200,000 mpaka Musoma, hawajachangiwa na mtu. Lakini anakuja mtu mmoja anaenda kumdhalilisha mwanamke aliyeaga nyumbani. Nchi ambayo tunasema ni ya amani, nchi ambayo watu wengine wanasema hii nchi tusiichezee, lakini jeshi la polisi linachezea nchi hii. Lakini niombe pia kwamba Watanzania wote tuendelee kumwombea mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Tundu Lissu sio muhaini. Tundu Lissu hana kosa lolote. Ni haki yake kuachiwa huru bila masharti yoyote, kwa sababu hajafanya kosa lolote. Nasi tuamini kwamba ipo siku Tundu Lissu atatoka, tutaungana naye, atakuja kupiga jaramba kama kawaida. Mungu wetu ni mwaminifu. Tuendelee kumwombea kiongozi wetu, tuendelee kumwombea. Amekaa kule kwa sababu yetu sisi, amekaa kule kwa sababu ya Watanzania, kutetea Watanzania, kutetea rasilimali za nchi. Hajaua, familia yake inateseka kwa ajili ya kupigania Watanzania. Niwaombe wote tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunaungana kumpigania mwenyekiti wetu, kuhakikisha anatoka bila masharti yoyote. Asanteni sana. Mungu